Nyakati ni ukuta, nyakati huja na kuondoka. Nyakati huja kwa misingi na minajili mikubwa miwili, iwe ya furaha ama huzuni, iwe ni kicheko ama kilio. Lakini yote kwa yote, nyakati mbaya usiombe zikufike, kama nyakati anazopitia mwimbaji nguli na mashuhuri wa Injili nchini Tanzania. Siku chache za juma lililopita aliibuka ndugu yake wa karibu anatambulika kwa jina la Beatrice Mwaipaja katika vyombo vya habari akimshutumu vikali kabisa dada yake Martha Mwaipaja kuwa haihudumii familia. Madai yake makubwa amekuwa akilalamika juu ya kuwa Martha hamhudumii familia, hususani mama yao mzazi ambaye ameonekana kumtelekeza na kutokuwa sehemu ya kumhudumia mzazi wao huyo. Vyombo kadhaa vilieneza jambo hili vikali na watu na taharuki zikawa kubwa, ukitazamia Martha Mwaipaja licha ya uimbaji wake wa Injili, pia ni muumini na mfuasi mkubwa wa dini yake ya Kikristo ambaye wanaamini kwa kiimani ni mtu ambaye angekuwa mfano wa kuigwa. Matusi yalikuwa mengi na kebehi zilikuwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii, lakini yote hayo Martha Mwaipaja hakujibu kitu. Na mama yake pia mzazi alinukuliwa kupitia media kadhaa akisema kuwa Martha amekuwa akimwacha mwenyewe pasina kumjali. Amekuwa akijali sehemu ya marafiki na watu wengineo, lakini sio familia yake ya karibu. Jamii imekuwa against naye, watu wachache pekee ambao wamekuwa wakionekana kumsemea vizuri Martha Mwaipaja. Lakini kupitia medias na Instagram yake siku ya juzi alinukuliwa na yeye akizungumza kuwa yanayompitia ni makubwa na ni mengi. Kuna wakati anamuumiza moyo mpaka damu yake na mifupa. Lakini hili limekuwa si jambo geni, hususani kwa watu ambao wanapata mafanikio ya kimuziki, iwe ni vyovyote au kimaisha. Mkasa wa Martha Mwaipaja unanikumbusha miaka kadhaa nyuma yaliyomkuta na yaliyomsibu mchezaji nguli wa soka duniani Paulo Pogba, ambaye alichezea vilabu kama cha Manchester United na Juventus ya nchini Italia. Naye pia alikuwa akisumbuliwa na familia yake kwa madai ya kuwa anapokea mshahara mkubwa na mnono mno kupitia dili la kusajiliwa la Manchester United, lakini pia na dili kadhaa kupitia matangazo ya bidhaa mbalimbali ambapo akiyafanya kupitia mchezo wake wa soka. Familia yake ilimlaumu na kuwa ikimuhitaji au atengenezee mfumo ikiwezekana hata kuwalipa mshahara mwishoni mwa mwezi. Haya yote yalikuwa hayajajulikana, lakini walimtengenezea zengo la awali ambapo kupitia vyombo vya habari walimshtumu kwa Paulo Pogba haihudumii familia isipokuwa akihudumia marafiki zake na majamaa wa pembeni, ambapo walikuwa wakifanya starehe nao kupitiliza. Lakini hili Paulo Pogba hakuliweka wazi, lakini mpaka pale alipopitia media na kutamka wazi kuwa sema familia yake imekuwa ikimuhujumu na kumtengenezea zengwe ambalo walikuwa wakihitaji sehemu ya fedha yake. Lakini haya yamekuwa akiibuka sana hususani katika familia za watu maskini. Mikasa imekuwa ni mingi kwa familia maskini ambapo ikitokea mmoja amefanikiwa na wengine kuhitaji kuwa sehemu ya mafanikio yale kwa ulazima. Kesi yake Bwana Pogba ilifikia hatua mpaka baada ya kugundulika kuwa ndugu yake wa karibu ambaye naye pia anaitwa Mathias Pogba alikuwa akitengeneza mpaka njama za kumtafutia sehemu ya majambazi kuweza kumuibia na kuvunja nyumba yake. Lakini kupitia mkasa huu unaofananisha wa Bwana Paulo Pogba, binafsi kwanza nikane kuwa sihalalishi wala sibatilishi shutuma na malalamiko ya familia ya Martha Mwaipaja ya kuwa ambayo amekuwa wakidai haihudumii familia isipokuwa akihudumia watu baki wa pembezoni. Maswali unaweza kujiuliza ni mengi, lakini majibu na ukweli wanayo katika nyoyo zao. Kama ni kweli hawahudumii kwa kiwango hicho ama ni kweli anawahudumia. Lakini usisahau au tusisahau, mimi pamoja nawe, kwa nyakati ndiyo hakimu sahihi wa yote yanayotusumbua. Nyakati nzuri hupita na nyakati mbaya hupita, lakini nyakati sahihi zitaibuka na tutajua yote yanayomsibu Martha Mwaipaja. Je, ni kweli ya Martha Mwaipaja dhidi ya familia yake au na ya yeye amekuwa ni ya kwake kama alivyojua Paulo Pogba na familia yake? Nikukumbushe tu, hivi juzi tu mahakama iliamuru ndugu wa Paulo Pogba ambaye ikitambulika kwa jina la Mathias Pogba kupitia upelelezi wa jeshi la polisi la nchini Uingereza Limeweza kubaini kuwa Mathias Pogba alihusika katika mipango na njama dhidi ya kumdhuru na kumuibia sehemu ya mali yake ndugu yake wa karibu, mchezaji nyota wa Juventus Paulo Pogba. Usisahau ndugu yangu, kwa mambo mengi zaidi kukomenti na kulike peji yetu, lakini usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa HAJUAM MTOLYA. Nikushukuru sana kwa support, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine mzuri kwa ajili ya burudani na habari zote zinazotufaa kwa ajili ya kuenjoy. Wako ni mimi msimuliaji HAJUAM MTOLYA. Bye bye.